37 iliidhinisha fedha za maendeleo kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya Kituo cha Taifa cha Kudhibiti Maafa. Kama ambavyo mshauri elekezi amezungumza awali, mradi huu una maeneo yafuatayo ya ujenzi. La kwanza ni ujenzi wa majengo ya maghala ambayo ni awamu ya kwanza unaoendelea sasa hivi. Na pili ni ujenzi wa jengo la ofisi awamu ya pili unaotakiwa kuanza. Majengo mengine ya uendeshaji yatakayojengwa kulingana na upatikanaji wa fedha hapo baadaye. Ili kufanikisha utekelezaji wa mradi huu kwa awamu ya pili, Ofisi ya Waziri Mkuu imepitia mchakato kamili wa manunuzi ili kuwapata watakaotoa huduma ya ujenzi wa mradi wa pili. Katika mchakato huo, mshauri elekezi aliyepatikana ni kampuni iitwayo RBT Environmental Consultants Company Limited, yani ABEC, na mkandarasi aliyepatikana ni M/S Kiure Engineering Limited kama ambavyo amezungumza hapo awali na mshauri elekezi. Ujenzi wa awamu ya pili utafanyika kwa gharama ya shilingi bilioni 8.8 ikiwa ni gharama ya mkandarasi. Gharama hizi zinajumuisha kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Kulingana na mkataba wa jengo hili, unatakiwa kukamilika katika kipindi cha miezi 12 kama ambavyo imeelezwa hapa na injinia wetu Mr. Mhamba, ambapo eneo la kazi linakabidhiwa leo tarehe 1 Machi 2023 na kazi zinatakiwa kuanza tarehe 23 mwezi wa 3 2023 baada ya kufanya maandalizi kwa siku 21. Kukamilika kwa kazi hii kutakuwa tarehe 22 mwezi wa 3 2024. Kwa kuhitimisha, kwa niaba ya Katibu Mkuu, ningependa kuchukua fursa hii kuwasisitiza wasimamizi kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, mshauri elekezi na mkandarasi kutekeleza mradi huu kwa gharama zilizoainishwa kwa wakati uliopangwa na ubora uliokusudiwa.